Haikuwa siku yako kufanya hili jambo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe pamoja na kuwaokoa watu wake, lakini bado Mafarisayo walikomea kumponda mawe. Ah, we ni nani mwa? We ni nani?
Wakati hauchagui mke wangu, wakati unakuja wakati wowote.
Inawezekana ikawa ndo mara ya mwisho. Changanya mbarige zako, geuka kichogo chako, toa komwe lako, kwenda.
Lakini baba, unawezaje kumfukuza binti yako?
Na uhakika niko sahihi. Hivi wakati unaoana na mwenzako haukuambiwa kwamba mnatakiwa mkavumiliane katika shida na raha? Sasa wewe kinachokufanya iko kikombe iko mimi sikiwezi, na nenda uende, hebu kwenda.
Sauda.
Ah, mimi naongea huku hapo hapo.
Action. Sauda, kafara uliotoa sio damu yako, ndio maana mizimu imekataa.
Takiwa nifanye nini sasa? Jua mimi nimemaliza kila kitu kingine cha kutoa sadaka.
Sasa mkuu
Mwenye
mzima ataka kutiwa ni njoo
Kupokea.
Tutaonana Masaki. Masaki tunaenda kulala kitanda kimoja mimi na wewe.
Ah, upo na star TikTok. Mambo.
Wewe shangazi yangu nimekuandikia godoro. Mhadisie Masaki kwanza.
Niliyoko nyuma ya kamera anaitwa nani?
Mjomba.
Niliyoko nyuma ya kamera anaitwa nani?
Ulioko nyuma ya kamera. Mwandola.
Safi.
Mbona kama vile afande la mniageni?
Unaitwa Mwandola.
Mbona kama vile afande la mniageni? Najitambulisha sana.
Anajitambulisha sana na maelezo marefu.
Si unajua mimi Sasa hivi nimeanza kujiita wanakuja msafara tano, mzee tano.
Tano basi.
Kama yule afande wa Miageni.
Afande.
Kumbe hii nilivyofunga hapa nilifanya vizuri. Mtu aliniona kama
Ningefunga kiunoni kwa bora zaidi.
Kiunoni sasa ungeiona.
Angefunga kiunoni angekuwa bora sana.
Njoo mwanangu.
Wewe mchawi. Wewe unaweza ukalani hata ukiwa mchawi. Kilingeni unashangaa utupikia nyama mbichi wewe.
Haipate kiu.
Tulia mama, tushafika kilingeni, tulia.
Mboga
Wewe angalia.
Tulia mama, ushafika kilingeni. Tulia, subiri mizimu.
Kutoa tuzo za
Ila kibuyu.
Za upishi. Unahisi atachukua nani? Tuanze kukoje? Tuanze kukoje? Dada, unahisi katika eneo la kambi tunaanza kutoa
Kamera lakini hatujabonyeza record button.
Pishi, yaani mpishi bora, mnataka mumtoe kambini kwenu, mpishi bora kambini kwenu, mnataka mtoe mpishi bora, watu wagombanie. Je, kwenye kinyang'anyiro hicho wewe utakuwepo?
Sio kuwepo.
Kwa nini hautakuwepo?
Sijafikia kwenye upishi bora.
Unahisi kambini kwenu pale kuna nani ni mpishi bora?
Babla.
Au kutoka?
Unawanga. Hivi
Nimesema ukweli mpishi bora ni Babla.
Leta ni waroge wote
Waroge baba, najiroge naye mwenyewe upata tafuni kidogo.
Zunguka usicheka mara 10.
Odoba. Odoba.
Mwite kwa heshima. Mwite kwa heshima.
Mara 10 mganga sitani, lazima
Mwite kwa heshima afande wa Miageni.
Afande. Alafu miageni. Sasa hivi
Nani? Nani?
Afande.
Ofisa ametoka ipo dukani.
Alafu kama jina lako unaweza kupika chama cha Kihindi huko.
Hapa
Ile kule.
Kwani hicho kiti anakaa mtu? Si hamna?
Hapa na Sauda zamani.
Hata mwisho.
Ambia.
Hapa ndio maana yake nyinyi mtakaofanya mambo yenu mfanyie hapa juu. Mwanzo nilisema ile fupi sana ingewasumbua, ingepinda hivi. Isingeleta kitu kizuri kama hivi sasa.
Alafu
Pembe hapa nataka nitengeneze hapo kama ile ambayo inafanania mwanzo vile.
Hatuna kibuyu.
Kibuyu.
Tangia asubuhi mpaka sasa hivi najitetea, nimejichoma na msumari mama leo hapo da.
Umechoma msumari?
Choma na msumari mkubwa.
Hata sijaona.
Unaweka mafuta.
Naenda kuweka dawa ya asili. Unafikiri ningekuwa hivi mpaka sasa hivi? Ah, Ameshakufa sasa hivi kuna karibia karibia.
Ameshakufa huyo.
Lakini ile strong.
Changamoto yako ni moja tu, mwanga wenyewe hauzidi.
Eko nimefanya nini nini lakini mimi sipendi ugomvi.
Mbona unilete Swali ndio.
Star Star TikTok.
Mama yetu yupo hapa. Nini alikanyaga lakini hakuwa anajua.
Huyu ana makusudi.
Hamna ajui.
Yaani najua mwenyewe.
Hakuwa anajua. Sio na mguu wake.
Huo ndo mguu wake.
Nini? Kwa hiyo tukichota hapa kaishi. Mama tukichota mguu wake hapa tumemmaliza nini?
Alafu pembeni na kuna
Kwa hizo mboga wachawi wakishaleta nyama ndo wanachanganya na mboga maboga. Kwa mama wewe ndio waga mpishi bora.
Ile pale wajaliwa boga watajua ndio dawa.
Hapa nafanya kitu kimoja mti ya kuweka pale.
Basauda ndo unaleta nyama leo?
Zamani pale kitu kimoja ya
Bora ni
Ndio iko wapi sasa kaka?
Dasauda, nina clip yako nimekurekodi unavyodeka.
Ana. Kaka, shikamoo.
Niko mbali kaka, niko huko
Ndio sinatafuta cha
Vipi nyewe
Baraka.
Malizie basi simu zile za kwako kikao, Sauda anataka kuondoka. Tunashikia huku juu simu ya mchana.
Ndio naanza na ile simu.
Sasa ninachokuwa nataka Musa akubebe pamoja na Sauda ulipo.
Akina Lama wajabu wanapigaga simu.
Kaka Mwandola. Kuna maneno mawili tu nataka nikwambie, takufurahisha kinoma.
Eh,
Subiri nimalize kumkata nywele baba.
Nitakukumbusha wewe mpaka unakufa.
Maneno mawili tu.
Hayo mawili hayo utayaongea.
Za asubuhi.
Sema nafurahisha sana yenyewe.
Mm.
Ethiopia.
Yaani kama kuna kitu nitakikosea,
Kumekucha.
Ni usiponiambia hayo maneno.
nitakuwa dada yako Kinyakyusa.
Utakosea tena.
Nitakosea sana kia Mungu. Mama, mama.
Angalia hii ni behind the scene.
Sawa, lakini nitakosea sana.
Bosi, tumeshindwa kule.
Kwa nini?
Eh?
Wanataka ng'ombe 20?
Hapana, nyinyi hapana.
Tumeshindwa kule sababu hii sini mpaka apatikane nakala.
Nyinyi ukimya ni shida.
Mimi nampiga huyu mtoto analia, mama mtu anamchukua.
Njoo sasa nitasahau, kata kuweka pause.
Ah,
Eh.
Weka pause.
basi watu chini tunawasubiri hapo.
Una mtihani mkubwa sana.
Maumivu ninayosikia kutoka katika moyo wangu ni makali sana, na sijui hata nikuelezee kwa namna gani, ili mradi upate kuyahisi japo kidogo tu maumivu yangu. Na ndio maana nilikuja kukuomba baba, nilikuomba, naomba mke wangu aje kuishi hapa kwako. Nilikuwa na maana kubwa sana. Ona sasa kilichotokea, mke wangu hayupo baba.
Mimi binafsi nakuelewa sana, sio kwamba sikuelewi, lakini mimi nakuongoza katika misingi ya kijasiri, na unavyoona mamako anashupalia sana kuishi na mkeo, hii tafsiri yake kwamba ana makando kando yake. Kuna mambo ambayo ni meusi meusi anayo.
Naomba uniambie sasa, ni nini nifanye? Maana hapa nilipo kiukweli kichwa changu hakina hata akili, moyo wangu umejaa na maumivu baba.
Nisikilize bwana mdogo.
Au kumwokoa.
Inawezekana haikuwa siku yako kufanya hili jambo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe pamoja na kuokoa watu wake, lakini bado Mafarisayo walikomea kumponda mawe. Ah, we nani mume wangu? We nani?
Wakati hauchagui mke wangu, wakati umekuja wakati wowote.
Inawezekana ikawa ndo mara ya mwisho.
Changanya mbarije zako, geuka kichogo chako, toa komwe lako, kwenda.
Unawezaje? Lakini baba, unawezaje kumfukuza binti yako?
Na uhakika niko sahihi. Hivi wakati unaoana na mwenzako haukuambiwa kwamba mnatakiwa mkavumiliane katika shida na raha? Sasa wewe kinachokufanya iko kikombe iko mimi sikiwezi, na nenda uende, hebu kwenda.
Au kumwokoa.
Inawezekana haikuwa siku yako kufanya hili jambo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe pamoja na kuokoa watu wake, lakini bado Mafarisayo walikomea kumponda mawe. Ah, we ni nani mume wangu? We ni nani?
Wakati hauchagui mke wangu, wakati unakuja wakati wowote.
Inawezekana ikawa ndo mara ya mwisho. Changanya mbarije zako, geuka kichogo chako, toa komwe lako, kwenda.
Unawezaje? Lakini baba, unawezaje kumfukuza binti yako?
Na uhakika niko sahihi. Hivi wakati unaoana na mwenzako Haukuambiwa kwamba mnatakiwa mkavumiliane katika shida na raha? Sasa wewe kinachokufanya iko kikombe iko mimi sikiwezi, na nenda uende, hebu kwenda.